Duniani wanaoendelea kupambana na kupigania haki chini ya kutumia bunduki. Wakati nilikuwa napitia hotuba ya Rais wa Cuba Fidel Castro aliyoitoa tarehe 18 mwezi wa 9 1967 wakati akifanya maombolezo ya kuuawa kwa kiongozi wa Indes Che Guevara. Rais wa Cuba alisema, "If you wish to express how our children to be educated, we have to say without hesitation that we want our children to be educated like a Che spirit." Na sisi Wazanzibari tuliobahatika angalau kufika zile level nyingine, hatuna chengine cha kumfananiza Maalim Seif isipokuwa tunatamani sisi wenyewe pamoja na watoto wetu to be educated like Maalim Seif spirit. Fidel Castro hakuishia hapo, akaendelea kusema, "If you wish to express the model of a person, the model of human being who is not belong to this period but to the future, I have to say from the deep of my heart that without the stain of his heart and conduct, it is a Che." Na sisi Wazanzibari leo tunasema kama tunahitaji mtu kuwa role model wetu, Maalim Seif pekee ndiye anatosha kuwa role model wetu kwa kutuonyesha.
Tunaona keki yetu ina picha ya katibu mkuu ambayo imeandikwa Maalim Seif Sharif Hamad. Ataanzisha keki hiyo atuambie ladha yake. Tumejitahidi kwa kweli.
Wow.
Tuzo ya kwanza ni hii ambayo hii ni tuzo ya Kiholanzi yenye nyota na mwezi ikimaanisha hii ni direction. Kwa maana Maalim ni direction ambayo anatuongoza sisi wapi tunataka kwenda. Naomba apokee tuzo ya kwanza na pia tumkabidhi tuzo ya pili ambayo hii ni tuzo ya Kijerumani ambayo inaonyesha the king of the victory, ni mfalme wa ushindi, ambayo hiyo nayo pia inamaanisha kwamba yeye ndio mshindi wa hizo mbio ambazo tunazielekea kule ambako tunataka kufika. Kwa hiyo nitaomba Maalim azishike zote mbili kwa mikono yake ili tupate kunani. Asante sana.
Mjumbe kupitia JUVICUF wilaya Mjini. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, nimevutika sana na historia yako ambayo ulieleza hapa, lakini katika sehemu kubwa iliyonivuta ni ya ujasiri wako, na hii imenivuta pale ambapo ulipoandamana wewe na wanafunzi wenzako kwenda kudai chakula. Niseme kwamba najifunza kitu kupitia kwako wewe hapa, na nimesoma ujasiri kupitia kwako, na nataka nianze kufanyia practical hapa hapa kwako wewe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi sote hapa ukumbini tuna njaa na zimebakisha siku 5. Hatma njaa hii tumebakisha siku 5. Ni nini hatma ya matokeo yetu ya uchaguzi ya 2015? Lakini swala langu la pili, wiki za nyuma hizi tumekusikia sana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unaizungumzia serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali hii ya umoja wa kitaifa hatujui itakuja vipi. Sisi vijana CUF tunasema hatutaki makamo, tunataka urais. Asante.
Inaonekana wazi dola ina support kubwa au source ya hili tatizo. Sasa kwa maoni yangu au kwa maoni yako Mheshimiwa Katibu Mkuu, unahisi tumekosea wapi? Hata huu mgogoro kila siku ni chama cha wananchi siwe CCM. Na je, kama chama tukimkabidhi Profesa Ibrahim Lipumba, je, nini itakuwa hatima ya chama?